Afrika watapepetana na Biashara United majira saa 1 usiku. Tuwasikilize makocha wa pande zote mbili wanasemaje juu ya mtanange. Tuanze na kocha Pablo Franco Martin.
This is the first thing about the game now. It's going to be a really tough game for us. I'm watching them on the way back from Morocco. I think they have good players individually. I think they are a pretty organized team. When I watch them playing against Yanga, FA Cup, in the league, when I'm watching them in the league playing against teams like Azam, Namungo, they are getting always good results. Against Yanga, they couldn't got the result, but they were many moments of the game even better than Yanga, and they deserve to get better results. And we didn't have time to prepare the game. I'm still very tired from the trip, so you can imagine the players. They are really, really tired after a really uncomfortable and disastrous double trip. From there, tomorrow, as always, we will try to be competitive, we will try to fight, but the situation is what it is, and we will try to do our best. You already know, Tadeo, Chris Mugalu, Kibu, they are not still available. Sadio Kanouté, he forced to play, and I say publicly here today that I really appreciate because we didn't have any midfielders to play the last game. He was injured and he wanted to push himself till the limits, so he played, but probably he's not going to be available for tomorrow. Aishi Manula, he's not here with us, so he will not be tomorrow with the rest of the team. Same reason as Rally Bwalya and Jassim Mzamiru didn't travel with the team, and I think I'm not missing any more players.
Ya, ni kocha Pablo huyo akibainisha juu ya mchezo wa leo, ushindani wa mchezo wa leo, lakini pia kuna wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa leo. Kibu Denis amezungumzia Mugalu hapo, Tadeo Lwanga, Sadio Kanouté pamoja na Aishi Manula watakosekana katika mtanange wa leo, lakini kumbuka Mzamiru Yassin pamoja na Rally Bwalya waliachwa Dar es Salaam kutokana na changamoto ya kifamilia, lakini watakuwepo katika mchezo wa leo baada ya kujiunga na wenzao katika mazoezi ambayo yameendelea hivi karibuni. Kwa hiyo tutarejea hapa kuzungumzia kwa kina zaidi huo mchezo, lakini tumsikie kocha mkuu wa Biashara United Vivier Bahati.
Za maandalizi yetu ni mazuri, tuna imani kwamba tutapata matokeo mazuri. Kwa kweli niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa hali hiyo. Timu tunayo mpaka sasa, hatuna majeruhi hata mtu hata mmoja, hakuna mwenye anaweza kuwa amefungiwa ajili ya kadi. Wachezaji wote wenye wako kwenye timu wako vizuri, isipokuwa tu tumesafiri na wachezaji 24, kuna wenye wamebaki au 24 wote wako vizuri, na imani kwamba tunaomba Mungu awe vizuri ili tuende uwanjani tuko vizuri. Ubora wa Simba, kitu cha kwanza kizuri, tunajua ubora wa Simba, level ya Simba tunaiheshimu, ni juu, iko ni kubwa, tunajua kwenye wanatoka kimataifa, walifanya mechi mbili zilikuwa nzuri, japokuwa matokeo hayakuwa rafiki kwao. Kwa sisi mpira una njia mbili. Njia ya kwanza, kama una mpira ni lazima tujilinde, ni lazima. Ila tukiupata mpira tutacheza. Maana kama malengo tunayo ni kutafuta alama tatu. Tukishindwa tutafute moja, tukishindwa sawa. Ila niwashukuru wachezaji. Kitazama tangu nimefika ninachokihitaji kinakuja taratibu. Japokuwa sijafikia kwenye nahitaji, ila kikubwa tu kwamba kuna pasenti nyingi nzuri zenye wananionyesha kama kinahitaji kinakuja. Kitazama hata mechi iliyopita tulikuwa tuko vizuri, mechi za nyuma, hata mechi ya Yanga hata kama tumekupoteza kipindi cha pili tulikuwa tuko vizuri sana. Naona kama tunakuja, na imani kwamba mbele kidogo patakuwa pazuri sana. Swali la siku 11 nafikiri sio la kweli. Tukitazama mechi ya Azam sio mbali sana, sio siku nyingi, sio siku nyingi, na tunakwenda leo, na imani kwamba tumefanya mazoezi, tumepata muda wa kupumzika, tumepata muda wa safari, yote inakuwa ni kitu kizuri. Sasa ukitazama kwa tunatoka nyumbani mpaka Dar es Salaam ni safari ndefu, tumepata muda wa kupumzika. Kwa hiyo hatukupata muda wa kucheza mechi kati, ila sio kitu kikubwa. Tulikuwa kwenye ligi hapo kwa muda mrefu wa kupumzika, na imani kwamba muda tulikuwa nao unatutosha sisi kuwa vizuri. Na Simba kwenye wale walikuwa ni mashindano mawili tofauti, kimataifa na nyumbani ni tofauti. Malengo walikuwa nayo kule na malengo wanakuja nayo, na imani kwamba ni tofauti. Sasa ni mechi moja tutacheza, na imani watakuwa vizuri, atakuwa vizuri tu uwanjani. Sasa tunazungumza pia bila mashabiki hakuna mpira. Ukitazama kipindi cha corona palikuwa hawaruhusiwi kuja uwanjani, ilikuwa kama hakuna kazi hata moja. Kwa leo mashabiki ndo wanapeleka mpira, na sisi kama Biashara wenyewe timu yao wanaipenda, wanaisapoti. Tuna imani kwamba wapo, ila tunaomba tu kama mechi ni muhimu kwetu na kwao wenyewe. Sasa support yao tunahitaji, na imani kama support yao ikiwa nzuri tutaitendea haki.
Haya, Vivier Bahati, kocha wa timu ya soka ya Biashara United, anawajua vizuri Simba.
Kabisa kabisa, anajua vizuri sana kwa sababu alikuwepo Azam FC pale kama kocha msaidizi, kwa anawafahamu vizuri sana, lakini hivi sasa yupo Biashara United.
Okay, sasa tuelekee katika takwimu za mechi hii, tuangalie mambo yako namna gani na mzee wa takwimu Anwar Binde.
Okay,
Mzee wa takwimu Anwar Binde yupo tayari, mwite.
Hizi pasi zinatuumiza leo, pasi ni nyingi za hatari. Pasi wewe huwezi ukahesabu katiko, ni kitu cha kawaida.
Kabisa kabisa.
Leo umeona zimepigwa pasi trilioni 70 mzee. Tumelipa deni la nchi hii.
Wewe vipi mamangu?
Leo alikuwa nakula hata 15 hata 20 wale. Umeona zile pasi?
Kabisa kabisa.
Milioni 3 kama na nusu kila mtu siona.
Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Takwimu, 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 takwimu.
Amepotea huyo.
Unamsemea nani?
Mzee Mpili.
Mzee Mpili yupo saizi anatusikiliza kutoka Rufiji kule. Anatusikiliza vizuri sana na meneja wake Mkilalu.
Kabisa kabisa. Anwar, karibu sana katika takwimu.
Shukrani. Tuichakate sasa mechi ya Simba dhidi ya Biashara kwenye upande wa numbers. Namba gani zilitokea huko nyuma na kwa hizi namba tunaenda kujifunza nini au tutarajie nini kitatokea katika mchezo wa leo. Hawa watu wamekutana mara 7.
Head to head.
Head to head hiyo ni mara 7, lakini Simba akishinda mara 5, sare ni mechi 2. Kwa Mkapa Simba kashinda mara 2 na wametoa sare 1. Kwa hiyo zilizobakia hizo manake Simba kashinda away mara 2 pia na sare 1. Sawa?
Ndio.
Na ushindi mkubwa wa Simba kwa Mkapa ulikuwa ni goli 4-0 wakati wa Baraza, nakumbuka. Alisema Baraza pale Simba ilikuwa ya moto na angefunguka manake ilikuwa ni dhahama. Na alisema nakumbuka kwamba atayefuatia baada yake anaweza akapata kipigo kikubwa. Lakini ukiacha hivyo, kwa Mkapa Simba wamefunga goli 8 katika hizi mechi 3 walizocheza na kuruhusu goli 2 katika michezo mitatu ya nyumbani. Mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao ulikuwa ugenini kati ya Biashara na Simba ulikuwa ni suluhu ni suluhu, na mchezo huu uliweka rekodi ya kuwa mchezo pekee ambao haukuwa na goli katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania NBC.
Ndio.
Katika raundi ya kwanza mchezo pekee ambaye ulikuwa hauna goli. Na ukiangalia baada ya ile 0-0 kilitokea nini? Simba alienda akakusanya alama 31 na akiwa nafasi ya pili kwa sasa. Wakati Biashara imekusanya alama 15 wakiwa nafasi ya 14. Na Simba wamefunga goli 16 na kuruhusu goli 6, wakati Biashara wakifunga goli 14 na kuruhusu 14. Kwa hiyo wana 0 katika akaunti yao. Tuangalie haya magoli
Hapo Anuari, hapo umejifunza nini? Unajua magoli ya kufunga wamepishana mawili. Tatizo ni defense ya Biashara. Wameshipin 14, idadi sawa na ambayo wengine wamefunga mbele, yeye karuhusu idadi sawa sawa.
Na hicho ikanipelekea sasa kwenda kuangalia haya magoli 14 kwa 16 ni eneo gani la hizi timu ambazo limecontribute magoli mengi au magoli yametokea wapi na wachezaji gani ambao wamehusika. Ukianza sasa na Simba ambao ni wenyeji, kwa upande wa viungo ambao tunaamini mara nyingi ndio wanapika magoli, Chama na goli 1. Kwa ujumla wame contribute goli 6 lakini assist 5 na wamemiss penalty 1. Na magoli yamegawanyika kama ifuatavyo. Chama ana goli 1, Morrison ana assist 2, Bwali ana goli 1, ana assist 1, amekosa penalty 1, Mzamiru ana goli 1, Kanute ana goli 1, Mkude ana assist 2, Sako ana goli 1, Peter Banda ana goli 1. Kwa hiyo katika upande wa usaidizi wa magoli Morrison na Mkude wote wana assist 2. Lakini kwa upande wa magoli wote wana goli moja moja katika eneo la kiungo. Nikaenda sasa katika eneo ambalo lenyewe linahusika na idara ya ushambuliaji. Katika eneo la ushambuliaji la Simba wameandikisha magoli 8, lakini pia wametengenezeana magoli 3, lakini penalti 2 wamekosa. Katika washambuliaji hao anaongoza Kagere ambaye ana goli 5 lakini ana assist 1. Anafuatia Kibu Denis ambaye ana goli 3 na assist 1.
Ambaye Simba itamkosa leo.
Boko ana assist 1 lakini katika penalty pia amekosa 1. Pia Mugalu ana assist 1, penalty amekosa 1. Kwa hiyo katika eneo hili goli 8, assist 1, lakini penalty 2 wamefanya nini? Wamezikosa. Lakini nikaona nisiwaache mabeki, nao huwa na contribution katika ushindi. Katika eneo la mabeki la Simba ni Zimbwe ndo ambaye anaongoza kwa namba nzuri akiwa na goli 1 na assist 2, wakati Onyango ana goli 1. Kwa hiyo eneo la ulinzi la Simba pia lime contribute magoli katika idadi ya magoli 16, jumla ya goli 2, lakini pia wamekosa penalty moja katika eneo la ulinzi ambao ni Nyoni.
Yes.
Lakini pia nikarudi sasa kwa mgeni wa leo Biashara United, goli 14 zimetoka wapi hizi goli?
Mbeni Biashara United huyo.
Tukianzia katika eneo la kiungo, Ambrose Awio ana goli 2, lakini Ramadhani Chombo Lidondo ana goli 2 na assist moja, Judika ana goli 1.
Redondo.
Kwa eneo hili la kiungo ya Biashara United wame contribute goli 5 katika pointi zao 15 na magoli 14, lakini na assist 1. Tukarudi katika eneo la ushambuliaji, Christian Ziga ana assist 3, Collins Opare ana goli 3 na assist 1, lakini alikosa penalty 1. Baron Okech ana goli 1, Atupele Green ana assist 2 na goli 1, Kasimu Mdoe ana goli 1. Kwa hiyo eneo hili pia limeleta magoli 6, assist 6 na penalty amekosa 1. Kwa hiyo ukiangalia eneo pia katika eneo la ushambuliaji pia lina nguvu kwa upande wa Biashara, kwa sababu goli 6 assist 6 maana yake ni contribution ya goli 12 katika eneo hilo, na waliohusika ni wachezaji 1 2 3 4, wachezaji watano tu. Sawa.
Akiwemo nyota wao hatari sana Collins Opare, ambaye nadhani Simba wanapaswa kumchunga sana, vinginevyo anaweza akawalaza na viatu.
Opare. Ya, lakini pia kwa upande wa ulinzi wa Biashara pia kuna magoli yametokea, pia nao wana goli 2. Goli moja la James Mwashinga na lingine Mpapi Nasibu. Kwa hiyo unaweza ukaona magoli yamesambaa, lakini eneo la katikati, eneo la kiungo liko strong, lakini eneo la katikati pia lina contribute magoli. Lakini kwenye ulinzi sasa ndio shughuli. Wameruhusu, wame contribute goli 2 lakini wameruhusu goli 14, lakini hii kwenye kuruhusu
14.
Ukuta wao sio mzuri sana
Wanadaiwa goli 12 kwenye ulinzi.
unaona. Lakini mbali na hivyo kuna vitakwimu vingine vinajitengeneza ndani yake. Ukiangalia katika michezo 10 mfululizo iliyopita ya Simba akiwa nyumbani hajapoteza mchezo hata mmoja kwa nyumbani katika mechi za ligi kuu hizi.
hata mmoja.
Lakini pia Simba hajawahi kupoteza mchezo wote dhidi ya Biashara United. Wamekutana mara 7, kashinda 5, kasare mara 2.
Mara mbili
Lakini Simba kashinda michezo mitatu mfululizo aliocheza nyumbani ligi kuu kabla ya kutoka kwenda ugenini.
nje.
Kimataifa.
Kimataifa na ugenini katika ligi kuu.
Yeah.
Sasa hapa tuko ligi kuu Tanzania.
Yeah.
Maana alitoka sasa hivi wanarudi tena baada ya zile kupoteza.
Ndio maana nikasema akitoka nje.
Lakini pia katika michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Biashara Simba hajaruhusu goli. Hiyo away iwe nyumbani, mitatu ya mwisho.
Takwimu zinaashiria kwamba Simba ana asilimia kubwa sana pengine ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Swali ni kwamba Biashara United inaenda katika mchezo huu ikitoka katika ushindi wa mabao 2-0, si ndio?
Ndio.
Katika ligi dhidi ya Azam FC, na walionyesha uhai mkubwa sana.
Yeah.
Yale mabao ambayo yaliyofungwa, kiukweli hata Azam walikiri wenyewe kwamba
Walishikwa kooni.
walishikwa kooni. Mkongwe Edo Kumwembe. Kuna mchezaji ambaye tulimzungumza last week, Collins Opare. Ni mchezaji hatari sana.
Mgana mlisema?
Ni Mgana, ni Mgana.
Yeah, ndio Ghana.
Yeah, jamaa hatari. Aliconnect mpira mmoja vizuri siku ile.
Yes.
Akascore. Hiyo ni ngumu kidogo kwa Simba kwamba kama unatoka opponent wako katoka kumfunga Azam au ametoka kumfunga Yanga, unajua anakuja na kiburi, eh? Lakini iko kiburi kinaweza ikawa ni kitu positive vile vile kwa Simba, kwa sababu si wanasema hawa tumewafunga Azam, hawa Simba sisi tunawaweza. Hapo sasa approach ya kocha na wachezaji kuto respect ndio ile kitu kiliwakuta Dar City, waliambiwa Simba msimu huu, Simba msimu huu, na wao timu sijui ya daraja la ngapi, kwa sababu tunataka tukawafunge Simba. Open game kilichowakuta hawatakuja warudie tena.
Wakakutana na balaa. Yes.
Kwa hiyo na Biashara nao wasije na overconfidence, kwa sababu chochote hata kama wamefunga Azam, lakini takwimu za anuali zinaonekana kwa mechi zote zilizopita. Pamoja na hayo, hata tukienda mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wangapi wa Biashara wanaweza wakaingia kwenye first 11 ya Simba?
Amna.
Kwa hiyo kwa ujumla wake lazima wajue kwamba Simba ni bora kuliko wao kwenye approaching ya mechi. Iko ndio kitu muhimu zaidi. Unajua mindset ya kocha na wachezaji wakati mwingine ndio inaleta ugumu au wepesi wa mechi. Unakwenda kucheza dhidi ya Simba uwanja wa Taifa, unafikiria matokeo yako ya Azam au unakaa ukajidanganya kwamba Simba kama tulivyokuwa tunaongea jana, tulivyokuwa tunabishana jana, kama walikuwa wanatusikiliza, hapana bwana, Simba msimu huu sio. Hadi mwaka jana hatua hiyo walikuwa mfunga mabao kadhaa.
Sasa hivi wanalingana hata kwa mabao mpito sijui na Namungo. Ukija na mentality hiyo Simba anakuadhibu pale kiurahisi kabisa. Kwa hiyo na Simba vile vile anajua ana keep pace na Yanga. Point 11 sio mchezo. Leo Job kwa mfano Nasri udrop pale pap, Simba amedrop point 2 tu kwa maana ya sare. Inakuwa ni point ngapi hizo?
10.
Gap linakuwa kubwa zaidi.
Zinakuwa 10, alafu mechi sawa.
Yeah.
Ile mechi sawa against Yanga. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa Simba, pengine kuliko hata Biashara, kwa sababu Biashara wanafukuzia nini kwenye msimamo? Alafu Simba anafukuzia kuchukua bingwa kwa mara ya 5.
Kutoka kushuka daraja.
Kutetea ubingwa wao.
Simba hataki Yanga awe comfortable kule juu.
Na Legendary ukimsikia pia hata Mwalimu Pablo amezungumzia juu ya alama tatu muhimu ili kupunguza gepu na kinara ambaye yupo kileleni. Lakini hapo hapo nikija kwa George Jobo, ukitazama Biashara United mara yao ya mwisho kucheza ni Februari 22 dhidi ya Azam FC na kupata ushindi mnono, na karibu siku 8 hawajapata mechi ya ushindani. Hii kwako unaionaje?
Inaweza ikawa advantage kwa Biashara.
Ndio.
Mwingine anaweza akasema labda wanaweza kawa nakosa match fitness ndio vinginevyo, lakini mimi naiona kama advantage kwa sababu energy aliyotumia kwenye mchezo dhidi ya Azam ilikuwa ni kubwa sana. High pressing game kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mpaka anafanikiwa kupata ushindi wa bao 2 bila, anamcontain Azam. Haikutumika nguvu ndogo, alihitaji muda wa kupumzika vizuri.